Mume wangu, si vitu vinazungumzika.
Vinazungumzika, hebu ngoja tumalize utata.
Taniumiza, si vitu vinaongeleka.
Kwa mganga vipi?
Wema.
Huyu unamjua?
Wewe mimi namjua wewe. Ni mteja wangu mkubwa sana.
Mteja wako mkubwa, si ndio? Amekuja hapa na ugonjwa gani?
Ana shida ya kupata mtoto.
Na mshaanza tiba, si ndio? Unajua waganga kama nyinyi ndo mnasababisha ugomvi kwenye nyumba za watu. Na waganga kama nyinyi ndo mnasababisha hata waganga wasionekane kama waganga. Pumbavu.
Mume wangu, vitu vinazungumzika, twende nyumbani tukaongea.
Hebu nisikize niongee hapo, mimi nikiongea sitaki unikatekate. Hivi mganga, ni dawa gani umesikia mganga gani mwenzio, mganga yote mwenzio ana eti kumpatia mtu dawa ya uzazi lazima apake yeye dawa kwenye ududu wake amuingize mke wa mtu? Ni uganga gani huo?
Hiyo ndio tiba yangu mimi. Hiyo ndio tiba yangu mimi. Lazima nifanye hivyo ili mradi nimtimizie haja yake.
Ina maana wewe unaweka dawa eti kwenye ududu wako umuingilie mke wangu ndo unamtibu uzazi. Je, mtoto akizaliwa kwangu mimi au kwako wewe? Mimi watu kama nyinyi ndo mnapigwa afu mnaona wanajeshi wakorofi, si ndivyo?
Wewe si una mbegu?
Leo nina miezi mitatu hata na mke wangu sijui yupo vipi, si ana na mke wangu hatushiriki chochote kwa sababu yako bibi apate mtoto.
Mimi nakupa leo.
Unanipa
Kwa hiyo unatakaje? Unatakaje? Kwa hiyo umekuja kufanya fujo katika kilinga changu au sio?
mama mama mama. Yaani mwanamke wa kwangu mimi na bado unanifokea, unanitia pumbavu. Yaani mimi nikuangalia kitu wakati unamuingilia mke wangu.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Ah. Kaje wewe pumbavu.
Basi mume wangu, si jamani, msaada!
Ngoja usubiri kwanza. Watu kama wana mchango mdogo sana kwenye taifa. Na wewe mganga, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Si umetaka ujue kwa nini penzi la shoga lina maandalizi? Hiyo ndo dawa yake.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh.